Na mtazamaji wa Nevilla Digital TV, tunakukaribisha ndani ya Nevilla. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kucomment na kushare video hii ambayo unaitizama hapa hivi sasa. Kwa siku ya leo katika studio zetu tuko na mgeni ambaye tutazungumza naye kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano. Je, kati ya moyo na akili kipi kinachoanza kupenda? Tuko na mgeni wetu atajitambulisha mwenyewe kwa wakati utakapofika na nitakapomkaribisha hapa katika studio zetu za Nevilla. Karibu sana.
Asante sana.
Tufahamu majina yako.
Kwa majina naitwa Nolasco Mgimba, mimi ni mtaalamu wa saikolojia.
Okay, wewe kama mtaalamu wa saikolojia na imani utakuwa unavijua vitu vingi katika mfumo mzima wa mwanadamu kiakili, si ndio?
Yeah,
Sasa tunatamani kujua kati ya moyo na akili kitu gani huwa kinaanza kupenda?
Labda nikwambie neno kupenda ni neno pana kidogo. Halafu kupenda ni mchakato. Kabla ya kupenda kuna vitu vinatangulia kwanza kutokea. Kwanza unatangulia kuona. Ukishatangulia kuona, kule kuona ndio kunaweza kukafanya maamuzi au kukakupeleka kwenye hatua ya pili ya kufanya maamuzi. Sasa kimsingi kupenda ni maamuzi, na unaposema umependa bado kuna viwango tena vya kupenda. Umependa katika viwango vipi?
Gani?
Katika viwango gani? Kwa kama nilivyosema, kama kupenda ni mchakato, mchakato huu unapita katika hatua mbalimbali, na utakapofanya maamuzi katika hatua moja au ya pili itaelezea hii namna yako ya kupenda inavyofanana.
Inavyofanana.
Ndio. Kwa hiyo kupenda ni mchakato, lakini kunatanguliwa kwanza na kuona. Ukishaona kuna kitu kinaitwa kutamani. Baada ya kutamani sasa ndio unaweza ukafanya maamuzi sasa ya kwamba sasa nimependa au nimetamani. Umefanya maamuzi katika kwa mantiki ya kupenda au kwa mantiki ya kutamani. Kwa hiyo kuna hivyo vitu viwili tofauti.
Okay. Sasa katika hivyo, katika kupenda na kutamani, yani kipi ambacho sasa baada ya kuwa umeshapitia mchakato mzima, kipi ambacho kinachukua jukumu la kupenda moja kwa moja?
Vyote vinachukua jukumu la kupenda. Tofauti ni matokeo ya yale maamuzi uliyoyafanya. Kwa mfano, ukifanya maamuzi ya kupenda katika hatua ya kuona na kutamani, kimsingi upendo huo huwa haudumu. Kwa sababu kuna vitu tu vinavyokuwa vimekupelekea, vimekuvutia kumuona mtu na kumpenda na kumtamani. Kwa hiyo ukimtamani katika hatua hiyo, ukasema nimempenda huyu mtu, nataka kuwa naye karibu, utakuwa naye karibu. Baada ya muda mfupi, vile vitu ulivyoviona vilivyokutamanisha vinakuwa vya kawaida. Vinapokuja kuwa vya kawaida sasa, ule upendo sasa unaanza kupotea. Lakini ukifanya maamuzi ya kupenda katika hatua ya pili au ya tatu, upendo ule huwa unadumu. Kwa mfano, umeona, umetamani, hizo ni hatua za kwanza.
Ambayo ni
Lakini kabla hujafanya maamuzi ya kupenda, unajipa muda wa kutafakari, kufanya uchunguzi wa kina juu ya yule mtu uliyemuona na kumtamani. Hapo sasa utakwenda zaidi, kwa sababu ulichokiona na kilichokutamanisha labda ni umbile la yule, kama ni mwanamke ya yule dada, kama ni mwanaume basi labda body structure ya yule kijana alivyokaa, ndivyo vilivyokutamanisha. Unaona eh? Sasa baada ya kuviona hivyo, inabidi uende mbali zaidi, kwa sababu katika maamuzi yaani katika kupenda, kwa maana ya ukitaka kuishi na yule mtu inabidi uende mbali zaidi. Utabidi baada ya hilo inabidi ufanye uchunguzi wa mambo ya ziada, kwa sababu yale maamuzi unayokwenda kufanya ni maamuzi magumu na mazito. Kwa hiyo inabidi uende hatua ya pili. Hatua ya pili ni ya uchunguzi. Utachunguza, kuna zaidi katika zaidi ya hivi nilivyoviona. Huyu mtu, huyu kijana au huyu binti ana sura nzuri, ana umbo zuri, labda ana vitu fulani vizuri. Sawa, je, tabia ya huyu binti inaweza kuikabili, inaweza kuimudu, au ni nzuri, inamvutia mtu? Kwa sababu unaweza ukaona mtu ana umbo zuri, ana sura nzuri, ana vitu vingi vya kuonekana kwa macho vizuri, lakini ukienda kwa undani kuna vitu ambavyo hutaweza kuvumilia hata sekunde moja. Unaweza ukaona huyu ni mrembo, ni mzuri, lakini anakojoa kitandani.
Oh.
Sasa tabia hii ya kukojoa kitandani ni tabia, sijui ni tatizo tuite, ni tendo, lakini hiyo ndio hulka alionayo, labda ni tatizo, linaweza kuwa ni ugonjwa huu.
Hivi kukojoa pia ni tabia au ni tendo?
Naweza sio tabia, unaweza kuwa ni ugonjwa au ni tatizo. Kwa hiyo ana hilo tatizo. Kwa hiyo hiyo tu peke yake inaweza kudisqualify yale mambo mengine yote yaliyokufanya umtamani yule mtu, maana kumekwenda kwa kina zaidi. Lakini unaweza ukaona huyu binti au huyu kijana ni mzuri, ni mrembo, lakini kwao ni wachawi, ni washirikina. Unaona, hilo tu litadisqualify, litafuta vile vingine vyote vilivyokufanya uvutiwe naye.
Lakini tukija kwenye uhalisia wa maisha, nigusie kidogo hapo kwenye uchawi. Mara nyingi ukija kufuatilia katika mahusiano ya kimapenzi au ndoa, imekuwa uchawi ukisikika sehemu kubwa kwa wanawake. Hivi wanaume vipi? Huwa naona kama haipo. Huwa inatokea kweli?
Kimsingi ni kweli unasikika zaidi kwa wanawake kuliko kwa wanaume. Kwa nini? Ni kweli, unajua akili ya mwanamke ilivyotengenezwa ni tofauti na akili ya mwanamume. Ukitaka kujua kwamba akili ya mwanamke ni tofauti, yani akili ya mwanamke ni nyepesi sana kuona na kuamini kitu kuliko ya mwanaume, nenda katika mikutano hii ya Injili inayofanyika. Akifika mhubiri, atafika pale na mbwembwe na vitu vikorobozo, watu watakaopokea na kulipokea lile neno na kuamini kwa haraka ni wanawake. Wanawake pale wataokoka wengi, mengi yatatokea, wataanguka wengi na mapepo na nini, kwa sababu ya nature. Sio wanaume. Wanaume watatokea, lakini ni wachache sana ukilinganisha na idadi ya wanawake. Lakini pia nenda kwa mtu ajitangaze kwamba yeye ni mganga wa kienyeji, hata kama ni mwongo, idadi ya wanawake watakaotiririka kwenda kwa huyo mganga utaona ni kubwa kuliko ya wanaume. Kwa sababu ya nini? Asili ya akili ya mwanamke imeumbwa hivyo, ni wepesi wa kuona na kuamini kitu na kufanya maamuzi haraka bila kupima. Atakapokuja kugundua kadanganywa, ni too late na ameshaathirika. Unaona eh? Kwa hiyo ni kweli kwamba kweli si kwamba wanapenda kuwa hivyo, ila akili zao ndivyo zilivyoumbwa hivyo. Kwa hiyo katika mambo kama hayo, kwa sababu wanatokea wengi wanawake, ndio maana unaona inaaminika kwamba wanawake wengi ni wachawi kuliko wanaume, kwa sababu ya nature ya akili zao zilivyo.